Bwana Yesu asifiwe kanisa. Kwa majina naitwa Joshua Joseph Sanga, nimetokea Dar es Salaam.
Sawa.
Namshukuru Mungu kwa kuniunganisha na madhabahu hii. Nakumbuka ilikuwa ni mwaka jana kwenye tarehe za 15 mwezi wa 12, nilikuwa naangalia baadhi ya watumishi kwenye simu, nikakutana na mtumishi anaitwa Elibariki Sumbe. Nilipoanza kuangalia yale mahubiri na mafundisho, roho yangu ikawa inapenda sana. Kwa hiyo ikawa ikafika wakati haiwezi kupita siku bila kuangalia kipengele chochote ambacho amefundisha, iwe ni mahubiri, iwe ni maombezi, iwe ni ushuhuda. Basi ilipofika mwezi wa 12 mwishoni, nikapata msukumo sana wa kuja hapa kanisani kuhudhuria ibada ya mwaka mpya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022. Na ndio ilikuwa ndio siku yangu ya kwanza kukanyaga madhabahu hii. Namshukuru Mungu sana, siku hiyo nilivyokanyaga madhabahu hii ilikuwa ni siku ya Jumamosi, nakumbuka ibada ya mwaka mpya. Baada ya hapo mtumishi alifundisha, baada ya kufundisha aliita watu ambao wana shida mbalimbali, na mimi pia nilipita mbele kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kinanisumbua kwa muda mrefu upande wa kulia hapa kwenye tumbo. Nilikuwa nikifanya hivi naona kama kuna kitu kigumu kipo ndani. Ilikuwa siwezi hata kuinama, nikinama kwa muda mrefu napata maumivu. Hata nikisafiri labda natoka Dar es Salaam au naenda Njombe nyumbani, nilikuwa napata shida sana kukaa kwenye gari kwa muda mrefu, lakini sikuweza kumwambia mtu. Na kumbuka nilipofika Njombe siku hiyo, nikaenda hospitali, wakanifanyia check up, walinifanyia scanning, lakini hakuna kitu ambacho kiliweza kuonekana. Basi hiyo siku ya tarehe 1 mwezi wa kwanza mwaka huu, tulipokuwa tumepita mbele, mtumishi alipofika karibu yangu aliniwekea mkono wake. Nilihisi kama nimepigwa na nyundo, nikashangaa nimeanguka. Na baada ya hapo niliporudi Dar es Salaam, ikawa ndio kufunguliwa. Ile hali sikuisikia tena mpaka sasa hivi. Namshukuru Mungu sana kwa sababu hata vinywaji nilikuwa nachagua, nilikuwa nakunywa Sprite tu, baadhi ya soda nyingine Pepsi, Mirinda siwezi kunywa. Lakini sasa hivi nakunywa vinywaji vyote, soda za kila aina ninakunywa vizuri na sisikii hali yoyote.
Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana.
Ushuhuda wangu wa mwisho ni kwamba nakumbuka ilikuwa ni ibada ya tarehe 6 mwezi wa pili, ilikuwa ni ibada ya kufunguliwa na kupata kibali. Muda mwingi ninapokuwa niko Dar es Salaam huwa naungana na madhabahu ya Vuka Yordani, iwe ni ibada za Jumatano, iwe ni ibada za Jumapili. Basi ilikuwa ni ibada ya Jumapili ya tarehe 6 mwezi wa pili, mtumishi akafundisha habari ya kufunguliwa na kupata kibali. Na mimi wakati nimekaa na nafuatilia mahubiri, mtumishi alifundisha kitabu cha Isaya 6. Basi baada Bishop alipomaliza kufundisha, akasema watu wasimame na akasema watu wajiandae kupokea Roho Mtakatifu. Basi mchungaji alivyokuwa anaendelea kuomba, na mimi nikaingia kwenye uwepo wa Mungu wakati huo, nikashtuka, nikahisi kama nimepigwa na shoti ya umeme, mwili wangu ukabadilika ghafla, mdomo wangu ukakamatwa, nikaanza kunena kwa lugha mpya huko huko.
Huko huko. Kwa hiyo ukajazwa na Roho Mtakatifu ukiwa huko nyumbani kwako Dar es Salaam.
Nikiwa nipo Dar es Salaam, nilikuwa ninanena, lakini nilinena tofauti na ambavyo nilinena siku hiyo. Ilikuja lugha nyingine tofauti kabisa.
Ili usiweke mazoea basi.
Amen.
Mpe Yesu makofi. Kuna, ndio.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kanisa hili. Namshukuru sana Bishop Elibariki Sumbe. Mungu akubariki sana wewe na familia yako.
Amina.
Namshukuru sana pia Pastor Raki. Mungu akubariki sana.
Barikiwa sana.
Amen.
Asante sana.